Mambo vipi mtazamaji wa QTV, karibu katika exclusive interview katika QTV Tanzania. Nikusii tusisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare ili uweze kupata taarifa zetu. Nikwambie tu usisite kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, tunapatikana kama QTV Tanzania. Mimi ni Humphrey Cameron, Instagram tunapatikana kama Cameron_JR. Niko na mda wetu wa michezo, tutazungumza swala la michezo. Atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani na tutamjua, atajielezea vyeo vyake na kitu gani anachokuja kutuletea katika QTV. Tuende na mimi mwanzo mpaka mwisho. Dada, habari yako na karibu katika QTV.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vedastin Wendelin. Ndio.
Wewe ni mdau wa michezo, najua kila mdau wa michezo lazima awe shabiki wa timu fulani na sehemu fulani. Je, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni shabiki wa Taifa Star kwa sababu ni timu yangu ya taifa. Kitu chochote cha taifa huwa ndio ninachokipenda.
Hata mimi mwenyewe pia ni mshabiki wa timu ya taifa, na ambayo ni timu yangu ya taifa, lakini kuna zile timu za kurisishwa hizi Simba na Yanga humo.
Hapana, huko sipo. Mimi timu yoyote inayofanya vizuri ndio naipenda. Ndio.
Tuzungumzie bwana, tunaona hizi timu kubwa Simba na Young Africans wanafanya usajili. Je, huu usajili unatija kwenye vilabu vyao kwa sasa?
Kwa benchi la ufundi nahisi wanaona ni sawa, kwa sababu tukiangalia kama mikataba, kuna mikataba unakuta sasa kuna wale ambao mikataba yao imeshaisha, ni kama wamepanga dau kubwa ili waongezewe, na klabu imeshindwa, basi wanaondoka, inabidi wasajili watu wengine. Na pia tukiangalia kwenye michezo kuna watu ambao kweli wachezaji ambao walikuwa wanafail. Kwa hiyo kusajiliwa wengine ni sawa, mimi naona inatija sasa.
Kwako unaona inatija, lakini tarehe 22 kuna kile cha siku ya wananchi na tarehe 6 ni Simba Day. Wewe kama wewe, naamini kuwa unajishughulisha na masuala ya tiketi hivi. Nimekosea nimepatia?
Yes, ni kweli kabisa. Ndio.
Hatuje hapa kwenye tiketi. Swala la tiketi viingilio vikoje, ni rafiki kwa Tanzania, kwa wote inawezekana kupata kwa urahisi?
Ya, tiketi ni mpango wa tiketi ni mzuri kwa sababu kuna kuanzia 10,000, 20,000, 30, 40 na wale wengine ambao wanajiweza kuna 100,000 ambayo ni VIPA, kuna 150,000, kuna 300,000, yani hivyo. Lakini kuna 10,000 ambayo ni mzunguko. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa mpira ambaye unapenda mpira, 10,000 huwezi kushindwa kupata 10,000 kwa kweli ukaangalia timu yako ikicheza.
Na urahisi wa kupata tiketi inakuwaje? Maana je, kuna vituo vingi vinakatisha tiketi?
Ndio, vituo ni vingi na vinapatikana, tiketi zinapatikana Tanzania nzima. Na hata kama ukiwa umeshindwa kwenda kwenye kituo, unaweza kukata kupitia mtandao wako wa simu wa Tigo Pesa, M-Pesa, TTCL Pesa, Airtel Money, au kufika karibu na wakala wa NBC Bank. Na pia unaweza kukata kutumia application ya Ncard wale wenye simu janja, na pia unaweza kwenda TTCL shop, maduka ya TTCL ambayo yako karibu na wewe. Na pia vituo vyote tumevitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter. Kuna vituo ni vingi na vipo Tanzania nzima. Kwa hiyo unaweza kufika kwenye kituo kimojawapo ukanunua tiketi yako ili kuepukana tu na usumbufu dakika za mwisho, na ili kuepuka na kupigwa dakika za mwisho, kwa sababu unakuta saa nyingine mtu anakuja anatoka labda Tanga anakuja kuangalia mpira kama hivi siku ya Mwananchi. Akija pale anakuwa hajanunua tiketi, anahisi kwamba tiketi zitakuwa zinauzwa pale uwanjani. Tiketi uwanjani hakuna, tiketi zinapatikana Gwambina. Ukimwelekeza Gwambina anapaona parefu, au anakutana na mtu njiani anamwambia leta hela nikupe tiketi. Anapewa kadi ambayo haijasajiliwa na ambayo haina tiketi. Akifika getini akiskani ile kadi haina kitu. Kwa hiyo anakuwa amepigwa. Kwa hiyo ndio maana tunatangaza mapema mechi kama inachezwa labda wiki ijayo, tunaanza kutangaza mapema na tunaweka kwenye mifumo mapema ili mtu anunue tiketi mapema.
Mnaweka mifumo mapema ili mtu anunue tiketi mapema. Mara ya mwisho kukutana na wewe na I think so ni kama ni balozi wa Ncard Tanzania, ni kweli si kweli?
Ya, mimi ni balozi wa Ncard na hiyo ndio iliyonipelekea moja kwa moja kupenda mpira. Maana mwanzo sikuwa shabiki wa mpira na wala nilikuwa sijui, yani sielewi chochote. Lakini nilivyoanza kuwa balozi wa Ncard nika napenda mpira kwa kweli. Kwa hiyo sasa hivi ni mdau wa mpira na ninapenda mpira. Timu inayocheza vizuri naipenda na naishabikia.
Maana yake unaweza kusema sasa hivi wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi tokea zamani. Kwani mimi si Mtanzania jamani?
Unajua kuna wenye nchi na wananchi.
Wenye nchi ni Simba. Afu wananchi ni Yanga. Mimi niko kote kote.
Mimi ni mwenye nchi na pia mimi ni mwananchi.
Umekaa katikati unatuwekea mkanganyiko. Unajua kuwa mpenzi wa timu Tanzania si dhambi, bali ni kufanya kazi yake kiuweledi. Unashindwa kusema upenzi wako uko wapi na saidi yako iko wapi?
Hapana, mimi kweli kabisa, yani timu ambayo inafanya vizuri huwa ndio ninayopenda. Na siku zote hata mtoto, una watoto labda watano, mtoto yule ambaye anafaulu vizuri darasani unajua ndio unayempenda. Yeah. Kwa hiyo yule kile ambacho ni kizuri lazima ukipende.
Na kurudisha nyuma kidogo, kama balozi wa N-Card, tunaelekea kilele cha siku ya wananchi ambayo tarehe 22 mwezi huu. Mwezi ujao ni kilele cha siku ya Simba Day. Je, changamoto zinazojitokeza katika N-Card, mmejitahidi kuvisolve vipi visio na changamoto tena?
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatokea, kwanza niielezee. Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatokea ni hiyo hiyo ya upigwaji, ambao watu wanachelewa kununua tiketi wakifikiri kwamba uwanjani watapata tiketi. Akija anakuja na kadi ambayo haina tiketi. Pale ndio, yani hilo ndio tatizo kubwa na ndio changamoto. Au mtu amenunua kwenye simu, wakati amenunua kwenye simu message hajaipata ile ya kwamba amenunua, anakuja tu anang'ang'ana kwamba nimenunua kwenye simu, na hiyo pia ni changamoto. Lakini changamoto za mifumo zile hakuna tena na zilishaisha muda mrefu. Kwa hiyo ukija tu unachanja unapita.
Ukija unachanja unapita. Je, kwa mimi sina N-Card, nikija nachanjaje uwanjani?
Hauwezi kuingia uwanjani kama hauna kadi. Hivi huwezi kuchinja ng'ombe kama hauna kisu au panga. Kwa hiyo lazima uwe na kichinjio ndio uweze kuchinja. Kwa hiyo ukiwa na kadi, yani wewe ni shabiki wa mpira, lazima uwe na kadi. Au na sio tu shabiki, wewe ni Mtanzania, lazima uwe na national card ambayo ile kadi ni ya manunuzi na malipo. Kwa hiyo lazima uwe na ile kadi. Yeah.
Inaonekana sasa hivi N-Card inafanya vizuri sana Tanzania. Unaweza ukachanja kwenye kila aina ya bidhaa unataka kununua. Je, tunaelekea katika standard gauge. Yawezekana ikawepo huko napo pia.
Nafikiri hivyo kwa sababu hata last time wakati uliopita Sabasaba, waziri wa habari Nape, Mheshimiwa Nape Nnauye alivyokuja Sabasaba alisema kabisa kwamba anatamani kwa sababu ni waziri wa TEHAMA, anatamani Tanzania tufikie sehemu ambayo ni cashless, hakuna kulipa kwa pesa, tulipe kwa kutumia kadi. Kwa hiyo kama waziri ameliona hilo, sisi ni nani hadi tupinge? Kwa hiyo tunaelekea huko. Sehemu yoyote ile yenye manunuzi na malipo, iwe ya taasisi binafsi, iwe ya taasisi za serikali, tunaenda kutumia kadi. Kwa sababu tunataka kuondoa ile kulipa kwa change, kwa pesa. Cash yani, sijui cash inaitwaje kwa Kiswahili. Ya hivyo.
Kwa mtu aliyekuwa kijijini ambaye akiona video hii unaweza kumshauri vipi kuingia katika huduma ya N-Card au kutumia vitu vya kuwa ni mdau wa N-Card, unamshauri vipi mtu aliyekuwa kijijini?
Kijijini pia kuna viwanja vya mpira. Sio tu kwamba viwanja vya mpira viko hapa. Kwa sababu muda wakati uliopita ule wa ligi kuu pia tulifanya Tanzania bara, ligi kuu Tanzania bara, viwanja vyote vilivyokuwa vinacheza tulikuwa tunaenda kule. Mimi juzi kati nilikuwa Kilimanjaro kijijini, nilishangaa kwenye wallet ya kakaangu kuna kadi ya N-Card. Nikamuuliza hii umeipata wapi? Akaniambia nilikuja Dar nikaenda stendi ya Magufuli nikakata hii. Kwa hiyo ina maana si kwamba ni kwenye viwanja tu, hata wale wa kijijini wanakuja mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo kama unakuja Dar es Salaam, na Dar es Salaam ndio kitovu cha uchumi tunasema. Kwa hiyo mtu wa kijijini anakuja Dar, akifika pale stendi ya Mbezi akiwa anataka kuingia, lazima awe na kadi ya N-Card ili aweze kuingia.
Sawa, kituo kinachofuata baada ya Simba Day, Yanga Day ni wapi? Tanga kwenye ngao ya jamii. Je, N-Card imejipanga vipi kule katika ngao ya jamii?
Tumejipanga vizuri, maana sio mara yetu ya kwanza kwenda Tanga. Mkwakwani pale tulishacheza na pia tulisha kuwepo, na pia hata kwenye fainali ya Azam pia tunatumika sisi. Kwa hiyo sio kwamba ni sehemu geni kwetu kwamba tutahofia, hapana. Na pia N-Card hatushindwi kokote, tunazama, hatushindwi sisi.
Kwa kumalizia, mwambie mtumiaji wa N-Card na mdau wa N-Card unampa salamu zipi kuelekea siku ya wananchi na siku ya Simba Day pamoja na michezo ya ngao ya jamii?
Namwambia tu anunue tiketi mapema, asisubiri dakika za mwisho, maana dakika za mwisho kuna kupigwa, kuna kuibiwa, kuna kufanya, yani kuna mambo mengi. Anunue tiketi mapema kupitia mitandao yake ya simu, na pia atufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter. Na pia namwambia hivi, N-Card ni maji. Usipooga utakunywa, usipokunywa utafulia, usipofulia utapikia. Kwa hiyo N-Card usipoingia stendi ya Magufuli utaenda uwanjani, usipoenda uwanjani utavuka, usipovuka utaenda supermarket, utapanda bodaboda. N-Card sasa hivi tunaenda, tunapaa.
Tanzania ya kidigitali, na sisi Ncard tunataka kuondoa cash. Hakuna malipo ya cash.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Anamalizia anakwambia Tanzania tunataka tuondoe malipo ya cash, sasa kwenda kidigitali. Wewe mdau, wewe mtazamaji usiokuwa na Ncard, kwa sasa ni wakati wako kutafuta Ncard. Mimi Humphrey Cameron, Instagram kama Cameron_JR, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uweze kupata taarifa zetu. Hii ni QTV Tanzania. Tunapatikana na mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kama QTV Tanzania. Ili upate taarifa zetu, gusa alama ya kengele. Wakati mwingine.